Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Bahati mbaya ameshamaliza. Unasema mwongozo.
Mwongozo wa Spika.
Haya,
Mheshimiwa Spika, nimesimama hapa kwa kuzingatia kanuni ya 76 ya kanuni za kudumu za bunge lako toleo la 2020 kuomba mwongozo wako juu ya jambo lililotokea hivi karibuni katika majadiliano hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, mmoja wa wabunge wenzetu amesimama hapa na kuzungumzia mambo ambayo yanajitokeza katika mitandao ya kijamii. Nilitaka mwongozo wako kama mitandao ya kijamii na habari zinazotoka katika mitandao ya kijamii zinaweza zikawa reference za kutumia katika majadiliano yetu hapa bungeni. Na ninasema hivyo kwa sababu kimsingi kumekuwa na upotoshaji mwingi. Mimi mwenyewe nimeshauawa mara mbili kwenye mitandao ya kijamii. Mara nimeparalyze, mara nimekufa, naandikwa kwenye mitandao ya kijamii. Viongozi wetu wamekuwa wakichafuliwa. Sasa inawezekana tukaendelea na shughuli za bunge tukawa tunapoteza muda wakati mwingine kurifaa mambo katika mitandao ya kijamii. Naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika kama ni reference sahihi.
Asante. Kanuni zinasema mwongozo ukiombwa, spika anaweza kutoa ufafanuzi hapo hapo au wakati mwingine.
Kwa kweli Mheshimiwa Spika, mambo ambayo sasa yameanza kuwekwa kwenye mtandao yanahatarisha amani. Ni hatari kwa nchi yetu, ni hatari kwa taifa letu, na vyombo vya usalama vimebaki kimya. Mfano Mheshimiwa Spika, ukifungua mle unakuta sasa wamemuweka Mheshimiwa Rais wetu mstaafu Kikwete, wamemuweka Mheshimiwa Katibu Mkuu mstaafu Kinana, wamemuweka bule Nape, na wewe Spika umu. Sasa nani atafuata? Mheshimiwa Spika, hii ni hatari, na watu hawa ambao nani lazima tukemee kwa jambo ambalo wanaweka kutugombanisha Watanzania, kwamba watu hawa ni hatari, ndio waliofanya vitu ambavyo wameandika mle. Mheshimiwa Spika, hili ni hatari, tukiliacha likaendelea, kesho hatujui atawekwa nani.